Kilio chetu wananchi, hiki kivuko kinabeba roho za watu, isije ikafikia mahala mpaka itokea ajali ndipo serikali ifike inasema kwamba nilijikwaa wapi.
Kuja ikafika hapo karibia ivuke tena, ikarudi nyuma, ikarudi mpaka kule mbele, ikarudi kwenye maji. Ambacho naomba mtusaidie ni chombo cha usafiri kinabeba nani roho za watu. Mtuangalie mkifanyia utaratibu, kama ni kutengeneza mtengeneza, au kama ni kuleta kingine mlete kingine. Wasiwasi wangu kinabeba roho za watu, tusije tukafia kwenye maji.
Ya hiki kivuko chetu ambacho tunakitumia. Na nimeuliza jana, leo nimewauliza sababu ni nini, wakanieleza mambo mawili. Sababu kubwa ni kwamba paipu moja kwenye injini ilipasuka na kusababisha mafuta kuchanganyika na maji. Kwa hiyo injini moja inakuwa haina nguvu. Nimeshamwagiza mkuu wa vivuko, yeye na timu yake ya wataalamu watoke Mwanza leo na wafike hapa Ukerewe na utengenezaji wa injini hiyo ambayo sio kazi kubwa urekebishwe mara moja na tuendelee na hali ya kawaida ya usafiri wa kivuko chetu. Lakini jambo la pili, nilikwenda Sengerema pale. Sengerema tunajenga daraja la Kigongo Busisi. Na pale Sengerema tunavyo vivuko vingapi? Vitatu. Nimemwelekeza meneja wa TAMESA wa kanda akiondoe kivuko kimoja ndani ya siku 7 kifike hapa Ukerewe, ili na nyie muwe na vivuko viwili vinavyopishana. Kimoja kikiwa kinatoka hapa kinaenda kule na kingine kitoke upande wa kule Kisorya kiwe kinaleta abiria na magari wapi? Upande wa Ukerewe.